Jambo na karibu Ayoma Media, tuzungumze michezo ikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea kushuhudia mechi kubwa barani Afrika zikipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, nikimaanisha Simba pamoja na Young Africans wanaliwakilisha taifa katika michuano hii. Anaanza Simba Sports Club akimwalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 29, lakini tarehe 30 Young Africans Sports Club yeye anamwalika Mamelodi Sundowns kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Imezungumzwa mengi ama yanazungumzwa mengi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ubora na ugumu wa Mamelodi Sundowns, huku watu wakisahau kidogo kuhusiana na ubora na ugumu wa Al Ahly. Yaani kama anazungumzwa zaidi mpinzani wa Young Africans kwamba Young Africans amepata mpinzani mgumu kuliko vile ambavyo ilikuwa ikitegemewa. Je, unafahamu Mamelodi ni timu ya namna gani katika uchezaji wake na kwa nini watu pengine wanaiwekea ugumu zaidi kulinganisha na vile ambavyo wengi walitegemea? Karibu nazungumza na Michael Hyela, mchambuzi kutoka Azam Media Limited. Yeye kwa upande wake atueleze kwa vile ambavyo anaifahamu Mamelodi Sundowns na je, anayaona matumaini ama anaiona Young Africans ikiweza kuipatua na kutinga hatua ya nusu fainali mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu hivi sasa mpaka tamati. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha anakupa Jackie K Voice. Karibu tuzungumze na mtaalam Michael Hyela. Unamuonyesha vizuri? Anang'aa.
Inaonekana vizuri.
Anaonekana uko sawa sawa?
Huko unaonekana mweupe au mweusi?
Maana na mimi nilikuwa nauliza.
Na basi.
Ah, unaonekana vizuri kaka.
Jambo lishakuwa jepesi.
Ndevu zinang'aa.
Zinatunzwa hizi kaka.
Eh?
Zinatunzwa hizi.
Zinatunzwa.
Eh, niko sawa sawa.
Uko vizuri lakini? Sijakuona kwenye mechi juzi Azam na Young Africans, dabi ya Dar es Salaam, au upo mkoani kaka? Hiyo dabi ya Dar.
Sikuonekana uwanjani, nilikuwa na majukumu mengine. Unajua jengo kubwa hili mzee wangu, jengo kubwa hili lina vitu vingi vya kufanya ndani. Kwa hiyo nilikuwa kwenye majukumu mengine, sikufika uwanjani.
Ukifika uwanjani.
Yes.
Sawa sawa. Ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika imekwisha pangwa kitambo, lakini yaliokuwa yanazungumzwa baada ya kupangwa kwake ikawa ni Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kitambo sana watu walikuwa wanatamani kuona Mamelodi wakija katika ardhi ya Tanzania kucheza na timu zetu, si kuja tu kucheza na timu zetu, lakini imekuwa bahati Young Africans ikapangiwa Mamelodi Sundowns. Na nukuu, aliwahi kusema meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe kwamba najua watu wamemiss kuiona Mamelodi ikicheza na moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri kwa maana ya Young Africans, na imetimia. Nataka tuanzie hapa kwa upande wako Mamelodi Sundowns, kwa jinsi ambavyo umetizama na ulivyoifuatilia ni timu ya namna gani hasa hasa ikiwa kiwanjani?
Yeah, moja kati ya timu ambayo currently imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye kikosi chao, timu ambayo ukisema timu ambayo inacheza soka la kisasa kabisa ni Mamelodi Sundowns. Ni timu ambayo ikiachilia mbali wachezaji wao kuwa na uwezo mkubwa wa kiuchezaji, lakini pia kwenye technical staff ni miongoni mwa timu ambazo zinaundwa na benchi la ufundi ambalo limeshiba, limejitosheleza kisawasawa. Kuna takwimu moja ilitoka ile lastly naisoma, ilikuwa inaonyesha lile benchi la ufundi la Mamelodi Sundowns lilikuwa inahusisha zaidi ya watu 20. Wale watu ambao wako kwenye eneo la kiufundi la Mamelodi Sundowns ambao wanatengeneza yale yote ambayo tunaona kwa upande wa Mamelodi Sundowns wakiongozwa na Rulani Mokwena ambaye ni kocha wao, kocha kijana kabisa, kocha ambaye unasema kwa umri wake pengine angekuwa anaweza akawa bado anatakiwa kusubiria kuona anafikia kwenye daraja ambalo amefikia, lakini amekuwa ni mwalimu ambaye amejitofautisha. Umri wake bado ni mdogo, lakini ameonyesha kwamba ana kitu kikubwa ambacho anaweza aka achieve kwenye michuano mikubwa ya Afrika. This time around anamzungumza mwalimu ambaye anamiliki AFL kwa maana ndo bingwa wa AFL, amechukua PSL katika misimu kadhaa mfululizo hapa, amekuwa ni mtawala kwenye PSL, lakini pia uchezaji wa Mamelodi Sundowns kwa kiasi kikubwa umechagizwa na kile ambacho Rulani Mokwena anakiamini. Mwalimu ambaye unamtaja kama walimu wa kisasa kabisa ambao hata mifumo yao kiuchezaji na kuonesha kwamba ni timu ya kisasa ambayo inacheza kiwanjani. Kwa maana ya jinsi ambavyo timu ina display kiwanjani, jinsi ambavyo timu ina react kwenye matukio yote, kwenye kushambulia na kuzuia, jinsi ambavyo pia kuanzia eneo la build up wanavyofanya build up zao, wanavyopita kwenye eneo la kutengeneza mashambulizi, wanavyokwenda kumalizia, wanasema ni timu ambayo imetengenezwa kisasa sana. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns in short ni timu ambayo unahitaji kama timu ya kizazi kipya, timu ya kisasa kabisa, licha kwamba wana muda mrefu wamejitafuta kwa kipindi kirefu, lakini muda huu Unaizungumza Mamelodi ambayo inacheza soka ambalo ni la kisasa, soka ambalo kila mmoja ambaye anaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns hofu yake inakuja pale ambapo anaona ubora wa mchezaji mmoja mmoja Mamelodi Sundowns, anaona matokeo ya mfululizo ambayo Mamelodi Sundowns wamekuwa wakiyapata, wanaona pia ushindani ambao Mamelodi Sundowns wanautoa kwenye kiwanja, wanaona pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns ambao pengine unapelekea wachezaji wengi kuwa ndio wale wale ambao wanacheza Bafana Bafana. Hilo pia natia hofu kwa wakati mmoja kuona kwamba kama wachezaji wengi ambao wanatoka Mamelodi Sundowns ni kama una copy na kupaste kwenye national team ya South Africa ambao ni timu ambayo inamiliki tuzo ya mshindi wa tatu kwenye fainali za AFCON ambazo zimefanyika Ivory Coast. Maanake ni timu bora. Kwa vyote ambavyo itakuwa, itabakia kuwa ni timu bora kiwanjani na timu bora ambayo ina wachezaji pia ambao ni bora. Kwa vyovyote ambavyo utaenda kushindana against Mamelodi Sundowns, unatakiwa kujipanga kwa sababu ya huo ubora ambao wameonyesha kwenye maeneo mengi.
Zimebaki takriban timu 8 kwa ujumla kwa maana hiyo, lakini ambaye anazungumzwa zaidi ni Mamelodi Sundowns kwa makubwa. Unadhani ni sahihi kwa timu zilizobaki kuzungumzwa Mamelodi Sundowns kwa hapa nyumbani? Ni sahihi kuzungumzwa zaidi Mamelodi Sundowns na kumsahau Al Ahly ambaye naye ana kibarua na timu ya hapa nyumbani?
Ahly ni timu ambayo ni timu kubwa Afrika. Timu kubwa kwa maana ya ukongwe, umri wake tangu imeanzishwa, lakini pia ni timu ambayo kwenye eneo la mafanikio ni timu ambayo imefanikiwa zaidi kuliko timu nyingine yoyote, sio tu hizi ambazo zipo kwenye robo finali msimu huu, hata hizi zingine ambazo hazijafika kwenye hatua ya robo finali ambazo hazikushiriki kabisa, kina Hafia sijui walishajifia zao huko hapo zao huko, Zamalek ambaye msimu huu anacheza kombe la shirikisho, kina Horoya, kina Enyimba ambao walishafanya vizuri huko nyuma na timu zingine zote ambazo zimewahi kufanya vizuri. Ahly ndio timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye soka la Afrika. Lakini kwa nini inazungumzwa Mamelodi Sundowns? Ni kutokana na uwekezaji ambao wameufanya currently, uwekezaji wa kiwango kikubwa sana ambao wameufanya. Lakini pia Mamelodi ndio timu ambayo kwa siku za hivi karibuni imeonekana ikicheza dhidi ya hao ambao wanaonekana kuwa ni bora Afrika, kwa maana Ahly wanawapa mechi ngumu. Yaani Mamelodi akipangiwa leo hii na Ahly, pengine unaweza kusema hii ni mechi ambayo Mamelodi inaweza kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha kwa siku za hivi karibuni. Kwa vyovyote ambavyo itakuwa, Mamelodi Sundowns inabakia kuwa kama timu ambayo kwa uwekezaji na current form yao inakufanya kuwa ni timu tishio kiwanjani. Ahly kwa sababu ya historia yao na kile ambacho Ahly huwa wanakifanya kwenye mechi za ligi ya mabingwa, kwamba unaweza kawa na performance mbaya au sio kuridhisha sana kwenye hatua ya makundi let's say, lakini once mlio ukibadilika kwamba ni knockout stage, Ahly wale ambao uliona huko nyuma ni Ahly tofauti kabisa ambao wanakuja kucheza huko. Kwa ukubwa ambao wanaopata Mamelodi Sundowns haujaja kwa bahati mbaya, na sio ukubwa ambao unakuja kwamba unawapa sifa zinazopitiliza. Ni kutokana na kile ambacho nakiona kipo ndani yao, yani kile ambacho nakiona ndani ya timu yao kinasadifu hayo. Ukitaka kulithibitisha hilo, ukijaribu kufuatilia hata interviews ambazo anafanya makocha ambao wanakutana against Mamelodi Sundowns, wanakupa picha kwamba ni timu ya aina gani. Kwenye hatua ya makundi kwa mfano, Mamelodi ilikutana, alikuwa kundi moja Mamelodi Sundowns, Pyramids, ya TP Mazembe pamoja na wale nani kutokea Mauritania, no, wanatokea Mauritania wale ambao walikuwa nao kwenye kundi Nouadhibou, TP, Pyramids na Mamelodi Sundowns. Wakati Mamelodi inacheza dhidi ya Pyramids, mechi ya kwanza ilikuwa bila bila. Yule kocha wao akasema ni timu ya kawaida tu, kwamba hii ni timu ya kawaida, sisi tumewaweza, hawawezi kutufanya chochote. Alivyorudi Cairo, akaenda akafungwa nyumbani kwake, pale pale Cairo akafungwa. Baada ya hapo akacheza dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe kwenye uwanja wa nyumbani, TP alishinda goli 1-0. Mechi ya marejeano Mamelodi pia akashinda goli 1-0. Lamine Ndiaye ambaye ni kocha wa TP Mazembe akasema ninashukuru kwa sababu Mamelodi nishamalizana naye. Kwenye hatua robo finali sitakutana naye tena. Kama kukutana naye ni huko mbele, kama na mimi nitaenda na yeye ataenda, lakini nashukuru kwa sababu nimeshamalizana na Mamelodi Sundowns. Nikiangalia quality yao, sisi kupata alama tatu kwa wale jamaa tulikuwa tumepambana sana kwa kuipata hiyo alama. Kwa kama kocha kwa level ya Lamine Ndiaye Lamine Ndiaye ni kocha, ujue ni kocha mkubwa Afrika, sio kocha wa kubabaisha babaisha. Ni kocha mkubwa ambaye sasa hivi unavyozungumzia TP Mazembe kwenye mabadiliko ambayo ameyafanya kurudisha ubora wa kunguru wa Lubumbashi, yeye ndio amefanya kazi kubwa. Maana yake ni kwamba kocha ambaye ana experience kwa namna hiyo, kuzungumza Mamelodi Sundowns kwamba ni timu ambayo ni tishio kiwanjani, maana yake ni kwamba kwenye eneo la kimbinu, eneo la kiufundi, eneo ambalo yeye pia kama mwalimu alikuwa analifanyia kazi, alikuwa anaona ugumu ambao unapatikana kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ni timu ambayo kwa vyovyote ambavyo itakuwa ni timu ambayo inaogopesha sana kwenda kukutana nayo. Ndio maana unaona Mamelodi Sundowns, kuna mtu anaweza kuambia Mamelodi Sundowns ni wazuri kwenye kushambulia, wabovu kwenye kuzuia. Lakini Mamelodi Sundowns hao wao, ule ukuta wao ndio ambao ukuta unaunda timu ya taifa ya Bafana Bafana. Ndio ukuta ambao kwenye mashindano hayo wameruhusu magoli mawili kama nakumbuka vizuri kwenye hatua hii ya makundi. Kama sio mawili basi moja. Wameruhusu idadi ndogo ya magoli kwenye hatua ya makundi. Tena akikutana hizo timu ambazo nimekutaja Pyramids, TP Mazembe hapo kwenye hilo kundi, lakini hawajaonekana kufungwa sana magoli mengi. Sasa au kama unasema kwamba ni wabovu kwenye eneo la kuzuia, wakati wameweza kuwa na ubora kwenye kuzuia magoli. The same ukuta huo pia ukienda kwenye national team unafanya vizuri. Hawa kina Mvala, kina Khuliso Mudau, kile ambacho wanakifanya kina Mokwena kwenye kina Kakena kwenye eneo la kiungo wale wanavyocheza, unasema wanaonesha kitu kikubwa ambacho kwenye eneo la kujizuia pia ana balance kwamba anashambulia vizuri, anakuja pia kuzuia. Lakini in short ni kwamba Mamelodi Sundowns kinachovuruga watu ni kwamba ni timu ambayo ina possess sana. Yaani Mamelodi Sundowns unavyocheza nao ni ngumu sana kuwazidi possession. Mara nyingi wao watakuwa na wanachukua possession ya mpira. Wakati mwingine anachukua possession lakini pia anachukua management ya mechi. Yaani anaweza akapossess mpira na akamanage mechi. Yaani akaamua kwamba okay, sasa hivi sisi tunao mpira, tuna manage wewe ufanye nini kiwanjani. Ama kuna wakati anaweza akakupa mpira ucheze, lakini wao ndo wana control mechi. Kwamba sisi ndo na control mechi kwamba iende hivi hivi na hivi na hivi. Kwa ukubwa wao na kwa mambo wachezaji wao wako nao, ndio maana unakuta ni timu ambayo kwa vyovyote inabakia kuwa timu ambayo vyovyote ambavyo utaizungumza unaitem kama timu tishio barani Afrika kwa wakati huu.
Sawa sawa, tunatamani kila mmoja kuona Young Africans akiweza kusonga mbele mbele ya hawa ambao ni timu tishio barani Afrika kwa hivi sasa. Umezungumzia uchezaji wao, pengine kila mmoja anafahamu ni timu ambayo ina possess sana, lakini pia unaweza ukaifunga nyumbani kwako na yenyewe ikaenda kufanya matokeo mazuri nyumbani kwake. Young Africans anaanzia nyumbani, anaenda kumalizia South Africa. Unatamani kuiona Young Africans ikiingiaje katika mchezo huu wa awali kuhakikisha inapata matokeo mazuri hapa kabla ya kwenda kujua nini kitatokea kule South Africa?
Kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ambao Yanga ataanzia nyumbani, nafikiri principle ya mpira wa Afrika inafahamika. Lakini pia ukiachilia mbali huo wa Afrika, principle ya mechi za knockout ambazo zinahusisha nyumbani na ugenini pia inafahamika. Ni ile ile kwamba mechi yako ya kwanza ambayo utacheza nyumbani ndio hiyo advantage yako. Yaani mechi ambayo utacheza nyumbani kwa namna yote iwe ni advantage yako ya kwenda kukupa tiketi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo vizuri ambavyo utacheza kwenye uwanja wa nyumbani ndio tiketi yako kukupa pia kwenye either kwenda ama kubakia hapo. Sio rahisi pengine kwa sasa hivi kuipa possibility kubwa Yanga kushinda kwenye mechi ya ugenini. Japo inawezekana kwa sababu hata kwenye msimu huu pia kuna mechi ambazo wamefanya hivyo kwenye mechi za ugenini. Lakini ili uwe na wakati mzuri, mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo unatakiwa kuingia ukiwa full, ukiamini kwamba unatakiwa kushinda idadi ya magoli ambayo unawakia kwenye mechi ya marejeano haitavuka ile ambayo ulishinda. Let's say Yanga anashinda 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, maana yake ni kwamba atakuwa na uhakika kwenye mechi ya marejeano yeye asifungwe magoli zaidi ya mawili. Either anaweza akapoteza kwa goli moja ama akapata sare akaenda kwenye hatua inayofuata. Kama atashinda goli moja, awe na uhakika kwamba anapokwenda kwenye mechi ya marejeano sifungwi goli, ili goli langu moja linibebe kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini well and good ni kwamba Young Africans pengine kwa njia nyepesi na njia ambayo inaeleweka katika hali ya kawaida tu wanatakiwa kupata ushindi mkubwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambao hautakupa mashaka pale ambapo anaenda kucheza kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho na mechi ya maamuzi kwamba nani anakwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Sawa sawa.